Ndio kwenyu. Nataka kusema neno la Mungu ya siku ya leo inatuambia, ujumbe wa siku ya leo ni tumuachie Mungu atawale. Bwana atukuzwe. Ni kwa vile sisi hatuwezi, tumuachie Yesu atawale maishani mwetu, watoto wetu, mambo yetu yote, tumuachie Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tukimwachia sisi tutapumzika kubeba mamizigo yenye hatutaweza. Bwana atukuzwe. Saa zingine huwa tunabeba mizigo na tumekuja katika nyumba ya Bwana na tunaomba, lakini wakati wa kuondoka bado tunachukua ile mizigo tumetoka naye kwa nyumba hiyo. Lakini siku ya leo tunataka kuona neno la Mungu linavyotuambia ati ya kwamba sisi hakuna jambo tunaloweza kulifanya. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Tunafanya kazi ya bure, saa zile tunajisumbua, tutakula nini, tutafanya nini, watoto wetu watasoma aje, mambo haya yamekuwa mlima, yote hatuwezi. Kwa hivyo siku ya leo Mungu wetu anatunenea na njia ya ajabu. Tuache mizigo zote kwake, tumuachie na tukubali. Tusiseme tu, lakini wakati wa kuondoka bado roho zetu zimebeba zile mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie ya kwamba mizigo yote tutamuachia Bwana, kwa sababu kama ni nchi hii yetu, tukibeba mizigo hatutaiweza. Nani ataweza kuibeba? Nani ataweza kuitatua? Nani anaweza kutuelekeza? Na ni Mungu tu peke yake anaweza kutenda mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo neno la Mungu linatuambia ya kwamba ni himizo letu tusikie ya kwamba siku nyingi tumebeba mizigo, tumesikia hata tumepata maanswers ndani yetu, kwa sababu wakati tunaambia Mungu chukua, tayari tena tunaichukua tunaenda nayo. Kwa hivyo pengine Mungu wetu anakosa nafasi pahali atakapoingilia na ili akufanyie jambo lile unalotaka. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kusoma neno la Mungu katika Psalms 127. Tusikie vile Mungu wetu anatuambia ati ya kwamba wewe kujisumbua kwako, kujisumbua kwangu ni bure tu. Tumejisumbua sana hali ya Kenya hii yetu, tukijiuliza maswali mengi kama vile dada yetu amesema, hata kuna anavyotazama runinga aliona hata wengine ni kama wamepakaa kwa sababu ya mambo hayo vile yamewaingia. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tumuachie yote, kwa sababu sisi hakuna jambo tunaloweza. Yeye ndio huchagua yule anayetaka, yeye ndio anabariki anayotaka kumbariki. Tumuachie mambo yote na ili aweze kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tutatoka mahala hapa tukiwa huru, ya kwamba sisi hatutachozwa na kitu chochote, hatutajisumbua Kenya itakuwa aje, mambo yetu yatakuwa aje, kwa sababu Mungu wetu ako mahala pale abebe mizigo yetu yote. Na ndiposa anatuambia yeye peke yake ndiye anaweza kubeba mizigo yetu. Na kwa hivyo kubeba kwetu, kujisumbua kwetu, jambo lolote tunalofanya ni ya bure tu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema katika Psalms 127 hapo 1 na 2, Bwana asipojenga nyumba, wajengao hufanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, walinzi hukesha bure. Mnajisumbua bure kuamka mapema na kuchelewa kulala, mkitaambikia chakula, kwa maana yeye huwapa usingizi wapenzi wake. Bwana asifiwe. Tunasikia neno la Mungu, tunajisumbua bure wakati tunapowaza haya na haya. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, andũ arĩa mamĩakaga marutaga wĩra o wa tũhũ. Tiga itũũra inene rĩmenyereirwo nĩ Jehova, arangĩri marangagĩra mehũgĩte o tũhũ. Nĩ tũhũ andũ kũroka gũkĩra rũcinĩ tene na gũkoma na makome macereirwo, Makĩnogera irio cia kũrĩa, nĩgũkorwo andũ arĩa Jehova endete we nĩamaheaga ona marĩ toro. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutajisumbua tena, isipokuwa nyumba ijengwa na Jehova, isipokuwa Mungu mwenyewe ajenge nchi yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Isipokuwa yeye tumuachie aijenge jinsi anavyojua watoto wake wako mahala pale na wanahitaji uhuru wa kumwabudu, wanahitaji kuwa na amani. Yeye tu ndio atajua ni ujenzi wa aina gani atakayetumia ili nchi yetu ikawa jinsi tutakavyofurahia kama wanao. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo masumbuko yetu yote ni ya bure. Gwĩthĩnia gwitũ guothe nĩ gwa tũhũ, gwĩtanga gwitũ guothe no gwa tũhũ. Ni kwa sababu hayo yote Mungu wetu anasema ati Mungu asipojenga nyumba. Mmesikia ni kina nani? Ni wamama wanaingishwa hapo, isipokuwa wamama, isipokuwa wazee, hakuna. Ni vile ati Mungu asipojenga hiyo nyumba, asipojenga hiyo nyumba yako, watoto wako, asipojenga mambo yako, asipohusika katika biashara yako, asipohusika katika masomo yenyu vijana, yote ni ya bure. Wewe una yale unastahili kufanya, yako ni kumwamini Mungu na kumuomba na kumwachia yote, kumtukuza na kumwabudu. Tukifanya hiyo kazi, na yeye atatujengea nyumba, atatujengea nchi yetu, atatujengea hata hali ya maboma zetu, wazee wetu, wamama wetu, wote atawatengeneza na mambo yote itakuwa shwari. Ni kwa sababu anasema yeye anatupenda, na ndiposa ametuamsha siku ya leo, na ndiposa siku ya leo yuko katika kitanda ya hospitali, kwa sababu yeye ndiyo mjenzi ule anafaa, yule anastahili. Mungu mwema, Mungu wa kuachia mambo yote, kwa sababu anasema hakuna mwingine. Kwa hivyo hiyo mambo ya kujisumbua, tujenge boma zetu, tutayarishe ndoa zetu vizuri. Hayo yote ni kazi ya bure. Tusipomuhusisha Bwana akazitengeneza, nazi tukazifurahia. Bwana atukuzwe. Tutigire Mwathani maundu mothe, tumwachie Mungu mambo yetu yote, na ili akaingilia, kwa sababu tusipompa nafasi, kwa hakika atatutazama tu, na kututazama kwetu sisi hatutajisaidia. Hakuna mahali tutaweza kujiongeza nywele hata moja. Kwa hivyo ndivyo anatuhimiza siku ya leo. Wakati huu watu wengi wana mambo mengi ndani ya mioyo yao, wana masumbuko mengi, lakini tunaomba Mungu siku ya leo tutawafikishia habari. Utakaa kutana nayo, naye ameshushika kwa njia hii na nyingine, kwa sababu ya mambo ya uchaguzi pengine imemshusha moyo. MCA alikuwa anataka, hakupata, alitoa mali zake zimeisha, sasa ana masumbuko. Lakini neno linasema mwachie Yesu atawale. Tumuachie Yesu kila kitu. Katika masomo ya vijana tumuachie Yesu. Maisha yako anaijua vyema. Ndiposa akamwambia Jeremiah, hata kama hujaumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Ni nani wetu alikuwa anajua vile maisha yake mwenyewe ingeanza wapi, ifike wapi? Si hata wewe imekuwa surprise. Pahali umefika, ulikuwa mtoto mchanga, ukakuwa msichana, ukakuwa kijana, sasa wewe ni mtu ako na boma yake. Zaidi ya yote Mungu amekubariki na watoto. Hiyo yote tu ilikuwa siri ya Mungu wetu. Kwa hivyo, ningeomba tujifunze tu kumwachia Mungu mwenye anajua mambo yetu yote, mwenye anaweza hayo yote kututendea. Tusikie ya kwamba tutamwachia Mungu hiyo Kenya, hiyo uamuzi tusikie kwa mioyo yetu, na tayari Mungu wetu akitazama na aone ya kwamba hakika mioyo yetu tumemwachilia yeye akatawala. Hatuna jambo tumejiwekea, tunaanza kupanga hayo mambo, itaenda aje, ikue aje? Hapana, tutamwachia. Katika shida ile uko nayo katika boma yako, kutoka siku ya leo, Sikia ya kwamba utamuhusisha Mungu. Bwana atukuzwe. Igua tu nĩ ũgũtigĩra Mwathani, igua tu nĩ ũgũtigĩra Ngai, nĩ ũkũmũtigĩra maũndũ macio maragũtanga, macio mahanĩte irĩma, macio mahanĩte kĩndũ gĩtangĩtarĩrĩka. Ona ũraigua atĩ ndũĩ ũngĩhana atĩa, ũraigua tarĩ o hĩndĩ ũgũthira, mũtigĩre tu, nĩ tondũ mũico waku, mwanzo wako, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Sikia kwamba utamuachia Mungu. Sikia kwamba wewe utaachilia kila kitu mbele za Mungu. Kama ni kazi unayohitaji siku ya leo, hakikisha muachia Mungu, umwambie yeye ndio anajua zaidi ya yote. Hata kazi mahali iko ni yeye anajua. Wewe hujui kazi iko wapi, wewe hujui, lakini Mungu wetu anajua tukimwachia. Utakuta siku moja kama vile siku ya leo tumepata kibali cha kupata hii keyboard. Bwana atukuzwe. Hatukujua mambo yale yanatendeka. Kwa hakika nimeona na ninasema hivyo through experience. Sasa kumwachia Mungu ikara ta utaramenya ni atia kuri, hata uonekane kama pengine ufikirii sana, kwa sababu situation iko hapa, lakini wewe ndani ya moyo wako umeachia Mungu akatawale. Useme Mungu akatawale kila hali, kidogo na kubwa, kwa sababu hata kidogo wewe huwezi kufanya iwe. Kwa hivyo unatakiwa umwachie Mungu kila kitu akatawala juu ya maisha yako. Na tunaamini ya kwamba katika hiyo kumwachilia, Mungu wetu anajua mahitaji yale tunahitaji. Anajua mahitaji yako, anajua mahitaji ya kanisa hili. Bwana atukuzwe. Mahala pale kama maono ya dada wetu, nimesikia kujengeka sana, na Mungu akubariki dada. Ni kwa sababu ya maono kama hayo, na hao ndio yamejaa mimba ndani yangu, na ninaomba Mungu huu uchungu ukaja na huu mtoto akazaliwa, nayo sifa na utukufu zikamrudia Mungu. Na kwa hakika ninajua ni kwa sababu niliamua, mimi siwezi kanisa, mimi siwezi mambo haya na mengine, mimi sina uweza, ni kwa sababu mimi ni mfanyikazi na Mungu Baba. Na kwa hivyo mimi ninangoja kila siku, kila asubuhi, kila wakati yangu ni kumwambia Baba, ulisema usipojenga nyumba, wenye kujenga wanafanya kazi ya bure, wanaolinda mji baridi inawakula bure. Ni kwa sababu wewe ndio unaweza tu kulinda na adui asivamie yale mali. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo hata siku ya leo mimi imani yangu ni kutumia hili neno jinsi ninavyosema, okorwo rĩtikũruta wĩra amenye rĩu na rĩtikĩrĩ rĩatiga. Kama haitafanya kazi tutajua, lakini tunaona ya kwamba hili neno tunalolizingatia linafanya kazi, linafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho na inaleta katika maono ya siku ya leo. Bwana atukuzwe. Katika hii nyumba tumeona tu miujiza. Mashini hii ingine ilinunuliwa kimuujiza. Na ndiposa wana wa Mungu ninawaomba, hebu tumwachilie Mungu. Yale tumeshika hivi kama ni sisi tutaweza, tuachilie. Na neno la Mungu linasema tumjaribu Mungu. Katika Mara 3:10 inasema tutoe vitu zetu kwa Mungu. Tufanye nini? Tumwangalie, tumjaribu, tuone kama hatatimiza. Sisi yetu ni kuja kutoa hii ibada yake. Yetu ni kuja hivyo tumemrukia. Hiyo ni ibada tumetoa. Kila mmoja, ndiposa unaambiwa unapomrukia Mungu, unapokuja hapa kumuimbia, hebu imba kama hutaimba tena. Kama vile wanenaji walisema, hebu usiangalie mwenzako. Ni kwa sababu katika hiyo hali unatoa dhabihu yenye itakulinda maishani mwako, yenye itafanya hiyo mlima unayoiona itakuja kumalizwa na hizo sifa umesifu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba yeye peke yake ndio atakayejenga nyumba. Yeye peke yake ndio anaweza kulinda mji. Kwa hivyo hiyo masumbuko yote, hata neno la Mungu linaelezea vizuri, tusijisumbue. Bwana atukuzwe. Hasisemi ati usumbukage ni vitu za kukula, Ni school fees, ni nini? Hapana. Inasema usijisumbue. Kwa hivyo ijasema ya kwamba ati kuna zile vitu umebakishiwa, hutu ni tudogo, ni twako usumbukage wewe ujifanyie. Hiyo utaweza. Hakuna pahali tumeachiwa hapo. Tumeambiwa tusijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata tukijisumbua, neno la Mungu limeonyeshana ya kwamba tunafanya kazi ya bure. Na kwa hakika sisi kama wafanyikazi wa aina yote, hata kama ni kwa shamba, tukijua siku ya leo utaenda uanze shamba pale, ulime ufikishe pale, upande na hitamea, hutafuna, sieri utakaa nyumbani tu. Na kama mambo kama hayo, tunaona huwezi enda kufanya kazi ya bure kwa mawe, ukapande chakula kwa mawe, kwa sababu hutapata mavuno. Na kwa hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba tusikie ya kwamba tutamwachia Bwana, kwa sababu hayo wengine yote tunafanya ni ya bure. Na ni huzuni sana tutakapokuwa tukiendelea na maisha hii ya kiroho ama ya dunia hii, tunajisumbua na bado tunaambiwa ati ya kwamba kujisumbua kwetu ni kwa bure. Kuna yule anaweza kufanya hayo mambo. Kwa hivyo tuendeze laini yetu, tujue petu ni wapi na pa Mungu ni wapi. Yetu ni kumwachia, naye anaweza kuja na kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, usome katika shule. Hutakaa tu ati ugoje kwa sababu umemwachia hasomagi. Wewe utasoma yako usiku na mchana, ufanye studies, usikize mwalimu, naye Mungu hapo anaingilia, anakuja kukufanya uwe namba moja. Bwana atukuzwe. Maisha yako aiendeleshe katika jina la Yesu. Hata nasi wengine mambo yale yametulemea, hata kama ni maugonjwa, Mungu wetu ni daktari wa madaktari. Hakuna jambo lililo ngumu, ndipo anasema katika Luka 1:37, hakuna jambo ngumu katika huyu Mungu wetu. Na kwa hivyo tuache kujibebea tu vitu twetu, tukigawia Mungu zingine. Sasa hii Mungu ndio nimeona ni kubwa sana, siwezi beba hiyo. Tumwachie yote. Mambo yale Mungu wetu anatenda ni mambo ya ajabu, ni mambo mazuri, ni mambo mema. Hebu tukae ndani ya Mungu na tumgoje. Tukiwa na wakati tutaendelea kunena yale Mungu ametenda tukiyaona hivi na macho. Ametendea watu tumeyaona. Tuko na ushuhuda wa kujua huyu Mungu. Tukikaa ndani yake tutaona mambo mengi mazuri. Tukimwachia yeye atawale, tumwachie yote atawale, nasi tutapata kubarikiwa, tutaweza kupata mambo mazuri katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku ya ajabu na ni siku nzuri, kwa sababu Mungu wetu ubali huo tulimwachia sasa uchaguzi huo, tukamwambia sasa hata hao waliokuwa wagombea viti kuna pahali walifika, sasa Mungu tumekuachia. Na katika hiyo hali kuna wale watakutana na baraka zao, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema na huruma zake ni nyingi. Kwa hivyo tutaendelea kumwachia Mungu maishani mwetu. Mambo hayo tunaona kama ni magumu, unasikia hata unaweza chukua kamba ujinyonge. Unasikia ya kwamba moyo wako umeenda chini, unasikia ya kwamba wewe hata unajidharau. Na kuhakikishia usijidharau, wachia tu Mungu atawale katika maisha yako. Tigira Ngai athamake mũtũrĩre-inĩ waku. Tigira Jehova o mwene hinya na ũhoti, egwĩka maũndũ merũ, anafanya jambo jipya kila wakati. Ndivyo anasema katika Isaia 43 17, 18 na 19 hapo 20. Inasema anafanya jambo jipya. Hebu tukae na hiyo imani, tukimwachia mambo yote yeye, kila wakati utakiwa ukifanyiwa jambo jipya, kwa sababu anasema anachimbua mto katika nyikani. Ni Mungu kama huyo. Pahali wewe umekosa mwelekeo, umesikia umefika mwisho, Mungu wetu anachimbua kizima, anachimbua kazi jipya, anafungua hata kazi Umepata barua ya kuenda kazi mahala fulani, hata kama hiyo makaratasi yako ilikuwa imekaa, siku ya leo naifungua kwa sababu unaenda kuachilia yote kwa Mungu akaishughulikie, na ili Mungu wetu ukapatana na baraka zake. Ni kwa sababu hivyo ndivyo anasema, na akasema ya kwamba yeye si mdanganyifu. Kwa hivyo hivyo anasema hii si story kama vile watu wanapeana tu story na huku. Hapana, huu ni Mungu mwenye anasema ati wasipojenga nyumba wewe unafanya kazi ya bure. Na kwa hivyo masumbuko yetu yote hatutasumbuka tena, ni kumwambia tu, na yeye kwa sababu si mdanganyifu, akiona kwa hakika hujaibeba, hujarudi nayo, wewe utapata baraka, kwa sababu lazima aifuate neno lake na nigetha oke ahingie, afuate neno lake na ndiposa akuje aitimize. Na koguo nĩ aratũhingĩria ciĩranĩro citũ. Andũ a Ngai, twĩtĩkĩre tu gũtigĩra Mwathani, twĩtĩkĩre kũmũtigĩra maũndũ mothe, tũmũtigĩre bũrũri witũ, tũmũtigĩre athuri aitũ, tũmũtigĩre ciana citũ, tũmũtigĩre maũndũ mothe, hata biashara zetu tumwachie, tumwachie kila kitu, na Mungu wetu ndiyo akatawala. Na tukimpea hiyo nafasi, kwa hakika wana CFA na wote walio mahara hapa, hakika tutakuwa tukiwa na ushuhuda wa ajabu. Tutanena mambo kama haya. Receipt inasema 37,000. Bwana Yesu asifiwe. Si huyu ndiye Mungu? Mtu amefungua kamoja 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 hivi 37,000. Hiyo ingine 6,000. Si huyu ni Mungu? Mambo kama hayo atatuwezesha, tondu niwe ũgũtũhe. Mungu wetu ndiye atatupa. Na pahali unangojea Mungu, hakika umpate, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kuwa na jambo mbele yake Mungu, ukuwe mwaminifu. Na wewe ukimuomba, ukimwambia, anakuja kukutimizia, kwa sababu anasema yeye si muongo, anatimiza ahadi zake. Kwa hivyo wana wa Mungu, ninawaomba tusikie ya kwamba mambo hayo tunaona ni milima, mambo hayo imekuwa matatizo, mambo hayo imetusumbua, maradhi imekuwa ndani ya miili yetu. Mungu wetu siku ya leo tutamwambia tukimalizia hii ibada na tutakapoendelea hivyo, usikie ya kwamba unanena na kinywa chako ndani ya moyo wako, Baba nimekupatia. Si ni wewe unajua tu. Usikie ndani ya moyo wako unaendelea kumwambia Baba nimekupatia. School fees imekosa, no nĩndakũnengera Mwathani. Mbegũ nĩ irendeka, no nĩndakũnengera Mwathani. Tunahitaji mbegu za kupanda kwa sababu saizi Baba umeanza kutubariki na mvua. Ninahitaji mbegu, ninahitaji hii. Sikia ya kwamba unamwambia baba yako, Bwana atukuzwe. Sikia ya kwamba baba yako ndio unamwambia, na kwa hakika baba na mtoto ni marafiki. Na neno la Mungu katika Isaia 49:15 to 16 inasema ya kwamba, siku ingine tuliisoma na tukasema ya kwamba baba yetu anasema ya kwamba mama anaweza kusahau na mtoto anayonyonyesha, lakini yeye hatawahi sahau na sisi. Jinsi gani tunavyo Mungu mkuu kama huyo, mzazi mzuri kama yeye, kama tunavyowajua wazazi wa dunia hii, vile tuna upendo ule tunapenda watoto wetu nao, lakini Mungu wetu anasema ni zaidi. Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi tu mikononi mizuri ya baba wetu yule anasema kiwango kile anachotupenda naye ni upendo wa ajabu. Tutaacha yote tumuachie, kwa hivyo atatushughulikia, kwa sababu tayari anatuhakikishia yeye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine tutakalolisikia ni katika Habakuku 3. Habakuku 3 kuanzia 17 to 18. Huu ni mtu wa Mungu. Kama ulivyo mtu wa Mungu siku ya leo, unampenda Mungu na unamwamini. Hakika jiite jina lako, kwa sababu huyu ni Habakuku. Kwa sababu siku ya leo tutaenda kukata kauli tukimwambia Mungu, Vile Habakuku na yeye alisema, ni kwa sababu hatutafanya kazi ya Mungu ama hatutampenda, hatutakosa kufanya kazi ya Mungu, ni kwa sababu hali ni mbaya. Lakini tutamwabudu Mungu, tutamwachia mambo yote, tutamwamini, tutampenda, tutafanya kazi yake. Ni kwa sababu yeye atabaki akiwa Mungu. Yeye ni Mungu wetu, na zaidi ya yote yeye ni Mungu atupendaye. Kwa hivyo Habakuku 3 mstari wa 17 to 18. Huu mtu wa Mungu huwa ananifurahisha sana kwa sababu uamuzi wake, wakati mwingine alisema akatamani, ati anasikia anastuka ama anaogopa ama anaona vile ukuu wa Mungu ulivyo, na akatamani hao mambo Mungu alikuwa anatenda kitambo. Uponyaji alikuwa anaponya, akatuponya sisi. Baraka alizokuwa akipatiana wakati ule, Habakuku akayaona na akasikia ya kwamba akahitaji hizo baraka ziwe miongoni mwao. Lakini siku ya leo tutakuwa na uamuzi mwingine wa kusema ya kwamba kama vile Habakuku huyo alisema, ni kwa sababu wakati wowote hatutamsifu Bwana, hatutakuja katika nyumba yake, ni kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Lakini tutafanya kazi yake, ni kwa sababu saa yoyote yeye atabaki akiwa Mungu. Na tutasema ya kwamba ni hapo 17, ingawa mtini hauchanui maua na hakuna misabibu juu ya misabibu, ingawaje mizituni hauzai na hata mashamba haitoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika banda wala ng'ombe katika zizi. Hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Hebu tusikie na Kikuyu. Atiriri, ona mũkũyũ ũngĩaga kũruta kĩro, nayo mĩthabibũ yage thabibũ, onaguo mũtamaiyũ wage maciaro, nayo mĩgũnda yage irio, ona kwage ng'ondu gĩcegũ-inĩ, ona kwage ng'ondu gĩcegũ-inĩ kĩage ng'ombe ciugũ, ona kana ng'ombe ciage kiugũ-inĩ, no niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage na nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama mashamba yetu haitatoa chakula, hata kama mizabibu haitatoa zabibu, hata kama hali zitakuwa aje, sisi tutaamua kama vile Habakuku alisema ataishi ndani ya Mungu wa wokovu wake. Bwana atukuzwe. Tunataka kusema aje? Tuseme tu kama Habakuku akaona ya kwamba hata kama mashamba mti hutatoa zabibu na mashamba haitoi hata chakula, mambo yameenda mrama, hata kama hali zitakuwa aje, neno la Mungu linasema ya kwamba tusiache Mungu wa wokovu wetu. Bwana atukuzwe. Hebu na tushike Mungu wa wokovu wetu, tukae kwa Mungu wetu, tusimuache Mungu. Ni kwa sababu hali imekuwa ngumu, ni kwa sababu hata tukimuacha hasara itakuwa maradufu. Bwana atukuzwe. Ni heri basi tukae ndani ya Yesu, kwa sababu aliyetutangulia Habakuku kwa hakika aliona katika maishani, hata kama mashamba yatakosa chakula, hata kama mashamba haitatoa, hata kama mzabibu hautatoa zabibu, yeye ameamua atakaa ndani ya Mungu Mwokozi wake, hatamuacha kamwe, kwa sababu anajua ni wakati huo tu Mungu wake anaweza tenda jambo lingine. Mungu wetu anaweza tenda jambo jipya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata kama saa hii chakula hakiko kwa wingi, hata kama saa hii mavazi sio kwa wingi, hata kama nini imepunguka, Hata kama school fees zimekosa, ningewaomba wandugu na wadada tuweze kukaa ndani ya Yesu, tukae ndani yake Mungu, tuwe na uamuzi mzuri, kwa sababu tukikaa mahala pale tumempatia Mungu wetu mambo yote. Tumemwambia ya kwamba wewe hata kama hali zimekaa aje, umesema ya kwamba usipojenga nyumba wajenzi wanafanya kazi ya bure. Usipoilinda mji, wanaoulinda wanafanya kazi ya bure, wanapigwa na baridi tu bure. Kwa hivyo siku ya leo nawahakikishia ya kwamba, hebu tuseme ya kwamba ndani ya mioyo yetu tugie na gũtua itua rĩega, atĩ ona kana mĩgũnda nĩ yage irio, ona kana mĩthabibũ nĩ yage kũruta mĩthabibũ, tujue ya kwamba tukae ndani ya Mungu, kwa sababu mahala pale pana utulivu. Atatulisha katika majani mabichi na maji ya utulivu. Kwa hivyo ni heri tu tukae ndani yake. Hilo jambo ni la kutuonyesha hata kama tutapatana na mambo aina gani, hata kama hali zitakuwa aje, hata kama milima na mabonde imekusonga sana, ni heri tu uishikilie neno la Mungu. Ni heri tu uishi ndani ya Yesu. Ni heri tu uwe na uamuzi mzuri, na ndiposa siku moja utaona ufalme wa mbinguni, na siku moja Mungu wetu atachimbua kisima, uweze kunywa maji safi, uweze kupata biashara nyingine, uweze kuwa na mambo mengine mapya. Kwa sababu mwimbaji akasema, thutha wa nduma yothe nĩkũgĩa gũtheri, kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩra arĩa othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo unasema ya kwamba katika hali ya kutakuwa na giza, lakini baada ya giza kutakuwa na nuru. Ni kusema ya kwamba hata kama wakati huu una giza ya mambo fulani, una mambo yamekusonga, ni muda tu ukayapata na nuru ikaja, na ili ukapata furaha katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba hebu namuambie watakatifu, masiku zao za mwishowe yatakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hali ya kujitia moyo na ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutaachia Mungu mambo yote, akatawala, akatamalaki, akatuendelesha na akatubariki. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Hatuna mwingine, ni yeye peke yake. Hatuna pengine tunapoenda kupeleka dua zetu, ni kwake tu peke yake. Tukubali kumwachia yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyovyote viliomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukubali siku ya leo, neno letu tukimalizia inasema ya kwamba tumuachie Mungu akajenga nyumba zetu, tukamwachia Bwana akalinda boma zetu, kwa sababu sisi tutafanya kazi ya bure. Habakuku naye amekata kauli. Siku ya leo mimi ni Pastor Joyce, nikate kauli ya kusema ya kwamba hata kama hali itakuwa mzuri aje, haitanitoa katika wema wa Bwana. Hata kama hali zitakuwa mbaya aje, hazitanitoa katika utukufu wa Bwana. Nitaendelea kushikilia hiyo imani mpaka dakika ya mwisho. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema, umepigana vita na umemalizia ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutarajie kupigana vita tutakazoshinda, kwa sababu neno la Mungu linasema yeye Yesu alishinda na sisi ni washindi. Kwa hivyo tusijitie hofu, kwa sababu yule tunayemfuata alishinda tayari na amekaa katika mkono wa Bwana wa Mungu wetu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko mahali pazuri kuwa ndani ya Mungu, usikie ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Usitishwe na kitu chochote. Hiyo ni hali tu na inakuja na inapita. Lakini ninajua ya kwamba mtatutangazia mmoja kwa mwingine. Hakika nimeona mkono wa Bwana. Tutakapoachilia kila kitu, tutakapomwachia Mungu, tutakuja hapa Tukipitana mwingine na mwingine, dada zetu mtapitana hapa mkisema nimeona Mungu. Kutoka siku ile nilisikia sauti, tumwachie mambo yote. Kwa hakika nikimwachia amenitendea, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Asante kwa Mungu kwa neno lake. Ni kwa sababu yeye anaandaa meza akijua walaji wapo. Siku ya leo alitaka tuache mizigo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mizigo yote na tuweze kuenda tukiwa huru. Tutaamka.